Watu wetu wanafika mahali wanachoma moto maeneo yetu, na kwa hiyo uoto wa asili katika mkoa wa Tabora unateketea. Mkuu, inawezekana kabisa ukinisikiliza utasema kwamba mkuu wa mkoa wewe umeletwa hapa kwa ajili ya kusimamia mambo haya, mbona unaonekana kama unalalamika? Hawa jamaa huwa wanasukuma ndani alafu na wafekelea mbali vile vile, wanapiga kelele hapa, wanasema oh, ameletwa mbabe mbabe. Sasa mkuu, mimi hapa nafanya haya mambo yote ninayofanya hapa kwa kutii maelekezo yako, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kutii maelekezo yanayotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na yale maelekezo ambayo yanazungumzwa katika sheria za nchi. Nisaidie mkuu wangu, mimi hapa ni mkuu wa mkoa wa 21. Nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilio changu mimi hapa ni kwamba hii Tabora isije ikafia mikononi mwangu na ikawekwa kwenye rekodi kwamba ilikufa na ikakata roho wakati mkuu wa mkoa alikuwa ni AGGREY MWANRI. Sauti yako ni sauti kubwa. Sisi mkoa wa Tabora ni extension ya the Congo Forest. Wale wasiojua misitu ya Congo leo wafahamu kwamba misitu ya Congo ni mahali ambapo mvua zinanyesha saa 24 bila kusimama kwa mwaka mzima. Kwa maneno mengine, sisi hapa tulitegemea kwamba tupokee marupurupu na mafao yanayofanana na yale yanayotoka katika misitu ya Kongo. Mzee mmoja rafiki yangu Mnyamwezi aliniambia siku moja, akaniambia, AGGREY MWANRI, mkuu wa mkoa, napenda nikupe takwimu. Hapo zamani za kale hapa Tabora mvua zilizokuwa zinanyesha hapa ni cubic millimeters zipatazo 1800. Na mkuu, leo kutokana na uharibifu wa mazingira ambao umetokea katika mkoa wetu zimeshuka mpaka zimefika cubic millimeters 650. Kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba kama hatukuchukua hatua, tuwe na hakika kwamba katika mkoa wetu wa Tabora tutafika mahali ambapo tutaingia katika jangwa. Leo ninaposimama hapa siwezi nikajidai kama mkuu wa mkoa nikasema kwamba sisi tuko vizuri sana, hatuwezi kuwacheka wenzetu wa Kishapu wala wa Meatu, kwa sababu watatuambia na Igunga je, na Nzega je, mnasema nini? In fact, watu ambao tunaamini kwamba kama hatutachukua hizi hatua tunazozungumza hapa watachekwa na Watanzania ni sisi mkoa wa Tabora ambao bado tunao Sikonge ambayo ni eneo la hifadhi, bado tunao Kaliua ambao ni eneo la hifadhi, tunao Urambo, tunao Uyui na maeneo mengine ambayo uharibifu mkubwa haujafanyika kama ambavyo umefanyika katika hizo wilaya mbili ambazo nimezitaja hapa. Rafiki yangu mmoja aliniambia, bwana, nimesikitika sana wanatuchomea misitu yetu kule Igunga na kule Nzega. Nikamwambia kule Igunga hakuna misitu wala kule Nzega hakuna misitu, wamekuchomea vichaka. Akashangaa sana. Ananiambia una maana gani mkuu wa mkoa? Nikamwambia hivi, hapa tunazungumza habari ya miombo woodlands. Tunazungumzia miti ile mikubwa mikubwa ambayo leo tumechoma moto na mbegu zake zote zimeondoka. Mkuu, tumeita na tumeomba tuwe na kongamano hili kwa sababu sauti yako ni sauti kubwa na sauti yako inasikika mbali, ili mtu akifika mahali tuondoke hapo, utakapoondoka tusimame na neno ambalo utakuwa umeliacha hapa, na mtu yeyote atakayekwenda kinyume na maelekezo utakayotoa hapa, basi tujue kwamba huyu ni msaliti wa mkoa wetu wa Tabora. Hapa mkuu, mtu akitaka hapa kukausha tumbaku atakata mjogoro wote mzima anautupa chini wote na gogo lote anaoka. Hajui wala hana habari kwamba tunaweza tukachukua matawi na matawi yale yakatumika katika kazi hiyo ya kukausha tumbaku. Yako maeneo ambayo ni maeneo ya asili na maeneo ambayo ni chanzo cha maji. Eneo la Ulyankulu lote lile ndiko maji yanakotoka, ndiko chanzo cha maji. Maji yanakwenda mpaka kule kwenye ziwa Tanganyika kupitia mto Malagarasi. Yanapokwenda kule ndio anazalisha migebuka na ndio anazalisha pale dagaa. Na chakula hicho ni chakula ambacho tunakula hapa ambacho tunatusaidia. Leo kidogo kidogo tunaona nayo maeneo haya yanaanza kupata matatizo, na kumekuwa kuna maelekezo ya serikali ambazo sisi tunatii. Mkuu, mimi hapa sitaki nichukue nafasi yako. Ninachofanya hapa ni kuieko hali halisi ya mkoa wetu. However, tumechukua hatua mbalimbali na kupitia kikao chako hiki tutaendelea kuwa wakali sana kwa niaba yako na kwa niaba ya Rais na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutii maelekezo ambayo mtakuwa mmeyatoa ili kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika vizuri. Vyovyote vile itakavyokuwa, tunajua kwamba sheria ya mazingira inasema kama kuna mgongano wa aina yoyote, sheria ya mazingira ndiyo itakayotawala. Concept ya kupanda miti barabarani ilikusudia kufanya mambo mawili makubwa, Mheshimiwa. Kwanza, katika swala zima la kuhakikisha kwamba kweli tunatekeleza maelekezo yaliyotolewa, lakini tuliona watu wanapita barabarani Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kuhamasisha ili watu waweze kuona, watu hawaingii msituni wakaona kwamba nini kinachotokea pale. Kuhusu swala la misitu, tulichofanya kama mkoa ni kwamba tumesema, na kama ulivyotuagiza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba tutasimamia sheria ili kuruhusu uoto wa asili urudi pale pale. Na namshukuru Mungu sana kwamba hapa limekuwa ni sehemu ya azimio kwamba maeneo mengine tuweze kuyaacha hivyo. Yamesemwa mambo makubwa makubwa hapa. Niseme tu kuna jambo moja ambalo limesifiwa, mkuu wa mkoa amesifiwa, asanteni kwa maneno mazuri mliyosema kuhusu mimi. Kichwa kitaka kupasuka hapa,